Somebody say amen. Hebu inua mkono hata kama si mtakatifu, sema I am a holy nation. Najua kuna mtu ametamka hivyo, lakini huko ndani unasikia sauti ingine inakwambia wacha wewe. Kama umetandika bibi yako na unakuja kusema I am a holy nation. Gongea tu mtu mwambie unatandika mke wako alafu unakuja hapo kusema I am a holy nation. Kitu gani? Taifa gani takatifu ninayotandika mke wangu? Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Tuendelee, tumefika wapi? Verses what? 38. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akatwaa lile jiwe tumesoma, akalitia jina Betheli. Hey. Tumemaliza. Haya, twende 29. Genesis 29. Kisha Yakobo akashika njia yake akafika nchi ya wana wa mashariki, naye akaangalia na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho, kwa sababu katika kisima kile hunywesha makundi, na palikuwa na jiwe kubwa juu ya kinywa cha kisima. Makundi yote hukusanyika huko, watu wakavingirisha lile jiwe katika kinywa cha kisima, wakanywesha kondoo zao na kurudisha jiwe juu ya kinywa cha kisima mahali pake. Yakobo akawauliza, ndugu zangu, watu wa wapi ninyi? Wakasema, tu watu wa Harani sisi. Akawauliza, je, unajua Laba mwana wa Noari? Wakasema, tunamjua. Akawauliza, je, ajambo? Wakasema, ajambo. Tazama, Raheli binti yake anakuja na kondoo. Akasema, tazama. Akawaambia, tazama, ungali mchana bado, wala sio wakati wa kukusanya wanyama. Wanywesheni kondoo, mwende mkawalishe. Kumbuka alikuwa mchungaji. 8. Wakasema hatuwezi. Kila mtu aseme hatuwezi. Kila mtu aseme hatuwezi. Kila mtu angalia hapa kuna message. Kila mtu aseme hatuwezi. Wakasema hatuwezi hata wakusanyike makundi yote, watu wavingirishe jiwe katika kinywa cha kisima, ndipo tutakapowanywesha kondoo. Verse 9. Hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Laba ndugu ya mamaye na kondoo za Laba ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia akapingirisha lile jiwe likatoka kwa kinywa cha kisima, akanywesha kondoo wa Laba ndugu ya mamaye. Akiwa peke yake akaipingirisha ile kitu. Ilishinda makundi matatu wamekusanyika pamoja, wakashindwa kuondoa lile jiwe. Leo natangaza, ukiwa na moto wa Bwana utapingirisha vitu ukoo wa kwenu ulioshindwa kuvingirisha. Inua mkono, sema Baba, nipe hiyo neema, sitangojea harambee. Bwana akupe neema, hautangojea mchango. Neema ya Bwana ikuinue. Kile kingefanywa na makabila, kile kingefanywa na mkusanyiko wa watu, Bwana akupe neema ufanye peke yako. Pokea hiyo neema. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Kile kilishinda.
Anaweza. Heshima ingie kwa hiyo boma yenu, mwanze kuheshimiwa na maneiba. Sema amen. Geukia mwambie anaweza. Nauliza kwani somebody say yeah. Yakobo akakuta watu wa Harani wanakusanyika na wanangojea watu wakusanyike wawe wengi ili wapingirishe jiwe, wanyama wao wanywe maji. Yakobo akasema, sihitaji watu wakusanyike, mimi na Mungu wangu tutaipingirisha. Leo natabiria mtu, hiyo jiwe ya aibu utaipingirisha, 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 utaipingirisha. Sema, nauliza kwani niseme Natangaza anaweza. Mungu wa Yakobo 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 anaweza. Msichana uwe na harusi kubwa hapa Rapture. Mungu wa Yakobo anaweza. Mzee kwenu hakujawahi kuwa na baiskeli, uwe mtu wa kwanza kuingia na gari. Mungu wa Yakobo anaweza. Yakobo hakungojea watu wakusanyike, yeye peke yake akaipingirisha. Inua mkono, sema mimi na Mungu wangu tutaipingirisha. Sema yeah! Maana ni yeye atakunyunyizia neema. Uninyunyizie wakati uninyunyizia wakati.
Wa mbinguni kama Yakobo hawakuhitaji watu wakusanyike wabingirishe ile mjiwe ili wanyama wao wanywe maji. Na ndiyo maana Laban akatuma Rachel. Yakobo alipoona Rachel kakinete ukakinete kayivya akajazwa makata labo seketele makata. Maandiko inasema ya kwamba akashika jiwe peke yake akaipingirisha na akachukua ng'ombe za Laban mjomba wake zikakunywa kwanza. Natangaza zako zitakunywa, hata waweke jiwe zako zitakunywa, hata waweke jiwe ya uchawi zangu zitakunywa. Sema hata waweke jiwe ya uchawi, za Labani zilikunywa, zangu zitakunywa. Jitabirie, jitabirie, sema zangu, sema, jitabirie, sema zangu zitakunywa kwanza. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Nitasimama kwenye mlango nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mlango nione lile atakalolitenda. Nione lile, nione lile. Somebody say amen. I think kuna kitu hapo bado. Somebody say amen. Inua mikono yako mahali ulikosema, Baba, katika jina la Yesu, hata waweke jiwe kama ng'ombe za Yakobo, sema ng'ombe za Laban kupitia Yakobo zilikunywa, zangu zitakunywa. Hata waweke jiwe la uchawi, hata waweke kizuizi, zitakunywa. Hata kama hawataki, zitakunywa. Hata kama hawapendi, zitakunywa. Sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody shout hallelujah. Rukozetele bala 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 bala. Mimi nasikia ni saa ya zangu kukunywa. Mimi nasikia ni saa ya ng'ombe za mtu kukunywa. Uliyezuiwa kazini, milango ya kazi ianze kufunguka. Waliokataa na promotion yako.